Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza ni kuwakumbusha wazazi kwamba kwa taarifa tulizo nazo kupitia ofisi yetu ya kata, mwaka huu 2022 mwezi wa Disemba, kuna uwezekano mkubwa kukawa na sherehe za ukeketaji wa watoto wa kike, na ndio maana tumesikia watoto hapa wakiwa na ngonjera na mjadala mkubwa sana juu ya dhana hiyo ya ukeketaji ambayo wameizungumza. Niwaombe wazazi, walezi na ndugu wote ambao kwa namna yoyote ile unaye mtoto ambaye huenda hiyo mila inamhusu. Mila hiyo kwa sasa inapigiwa kelele dunia nzima, kila nchi ambako mila hiyo inafanyika inapigiwa kelele. Imekwisha kuthibitika na kuaminika kwamba mila ile kusudio lake halina mantiki tena kwa dunia tulio nayo sasa. Inawezekana ilikuwa na maana miaka hiyo 2000 ilipoanza huko kusini mwa nchi ya Misri na kaskazini mwa Sudani, huenda ilikuwa na maana wakati huo, lakini kwa sasa ile maana si maana tena. Kwa hiyo zimepatikana njia mbadala zinaweza kuwasaidia watoto rika kuhama rika moja kwenda rika lingine, kutoka umri wa utoto kuingia umri wa ujana na ubinti, na hatimaye kuingia katika umri wa kuwa wasichana wa kuolewa. Taasisi mbalimbali zinafanya kazi kuelimisha, mashule yanaelimisha, lakini pia makanisa na misikiti wanazungumza namna ya kubadilisha hiyo mila, kwa sababu inaonekana kuvunja haki ya mtoto wa kike, lakini pia inaingilia hata uumbaji wa Mungu kwa eneo hilo la mtoto wa kike. Kwa hiyo niwahimize wazazi wa wale watoto wanaosoma hapa, tumefanya mchakato ambao sisi tunavyoongea sasa, watoto wetu wote wanaosoma hapa, wale ambao hawajafanyiwa tendo hilo la ukeketaji, tumechukua takwimu zao na majina yao kwa utaratibu mzuri kabisa, na tutakapofungua shule Januari tutawakagua tena kwa utaratibu ule ule tulioutumia, na atakapoonekana kuna mtoto yeyote atakuwa amekeketwa, basi mzazi atakayekuwa amehusika na jambo hilo, moja kwa moja mkondo wa sheria utakuwa unamhusu. Kwa sisi tumeshafanya maamuzi hayo, tumeshakubaliana na watoto wetu, tumeshaandika majina yao, tunawafahamu. Kwa hiyo tunajua kuna wazazi ambao wanatoka makabila hayo ambayo hiyo mila kwao bado wanaiona ni muhimu, lakini sheria itaweza kutusaidia kukubana. Na bahati nzuri tumekubaliana mwaka huu tuwapate wazazi sugu kidogo na tufanye jambo hilo kwa mfano ili iweze kuonekana, maana wamekuwa wakiamini kwamba serikali inaongea wala hawachukui hatua, lakini safari hii tumeweka utaratibu mzuri utakaotusaidia kulinda haki ya huyo mtoto wa kike. Jambo lingine ambalo pia ningependa kuwashirikisha wale ambao mnasikiliza.